Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika Crea Habari. Mimi ni Esther Mandela. Wilaya ya Kibaha imepokea kiasi cha shilingi milioni 33 kama malipo kwa ajili ya malipo ufanisi wa miradi ya maji kutoka Benki ya Dunia. Akiongea katika baraza la madiwani kupokea taarifa za kata, kaimu mkurugenzi halmashauri ya Kibaha Bwana Rebman Gachonga amesema fedha hizo zimelengwa katika kuimarisha miundombinu ya maji iliyopo na kuongeza vituo vipya vya utoaji huduma. Tupate taarifa zaidi.
Mimi naongelea kwa ufupi tu taarifa ya malipo kwa matokeo au kwa ufanisi. Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na serikali kupitia Wizara ya Maji na wafadhili kutoka DFID. Mradi huu una vigezo ambavyo vimewekwa na wafadhili kwa kushirikiana na serikali, ni kwamba kila kituo cha maji kinachotoa maji lazima kiendelee kutoa maji muda wote kwa mwaka mzima. Na katika vigezo hivi kila mwezi lazima upeleke taarifa za vituo vyote ndani ya wilaya kwenye kitengo kipo pale Wizara ya Maji kinachoonyesha hali halisi, kituo kinafanya kazi, hakifanyi kazi, kinahitaji matengenezo, hakihitaji matengenezo, tunaita functioning and not functioning or abandon, not abandon. Kwa hiyo ni vitu vigezo ambavyo tunavyo. Kwa mwaka jana halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha ilifanikiwa kukidhi hivyo vigezo vyote na kutoa milioni 33. Kati ya hizo milioni 33, asilimia 15 ilikuwa ni kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi, matengenezo ya magari na mafunzo ya jumuiya za watumiaji maji, na asilimia 85 ilikuwa ni kwa ajili ya matengenezo ya miundombinu, ukarabati wa miradi ya maji, upanuzi na kufua hivyo vituo ambavyo vilikuwa havifanyi kazi. Kimsingi tulitoa hela kwenye baadhi ya kata, baadhi ya miradi ambayo iko ndani ya kata, kwa mfano Dutumi ambao tulitoa milioni 4 na laki 5, na kati hizo ya milioni 4 na laki 5 waliongeza vituo vya kuchotea maji 10 kwa kupanua mradi wao ulioko pale Dutumi. Tukatoa na kata ya Kikongo wakaongeza vituo 9. Nyingine tukaenda kukarabati mradi wa maji wa Vikuruti ambao ulikuwa ufanyi kazi, lakini baada ya kukarabati huo mradi tangu mwaka huu mwezi wa kwanza huduma imerudi katika hali yake ya kawaida na wananchi wanapata huduma safi na endelevu, mpaka imepelekea huo mradi miongoni mwa miradi ambayo DAWASA kama shirika la maji safi na maji taka la Dar es Salaam limeipenda na limeamua kuchukua huo mradi wa Vikuruti ikiwemo Bokomlemela na Ngeta ili usimamie na kuendesha kwa lengo la kuongeza wateja wao kama DAWASA, wasema customers, na kuongeza new connection kwa lengo la kuongeza. Kwa mfano DAWASA ni sehemu ya biashara, na hiyo miradi yote ambayo nimeitaja, kwa mfano hii ya Vikuruti ambayo tulikarabati, Bokomlemela, ni miradi ambayo inatumia chanzo cha maji cha bomba kuu la DAWASA. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo mwandishi wa habari, na tunamshukuru Mungu tena mwaka huu, mwaka wa fedha 2018/19 tena halmashauri imekidhi vigezo hivyo hivyo vya malipo kwa ufanisi. Tumetoka milioni 33 kwa mwaka huu unaokuja, mwaka huu tulionao tutapata milioni 77, na tunalenga kati ya hizo hela tuendelee kukarabati miradi ambao haifanyi kazi. Kwa mfano mradi mmoja huko unaitwa Kipangege na mradi wa Dutumi ambao una changamoto ya chanzo kwenye chujio la kuchukua maji. Kwa hiyo tunategemea baada ya kufanya ukarabati huduma itaendelea kuwa nzuri kwa wananchi wa maeneo husika.
Aidha, moja kati ya kata iliyofaidika na fedha hizo ni Dutumi, ambapo diwani Mkala Kanusu amesema kuwa wao walipokea shilingi milioni 13 ambazo zimesaidia katika uimarishaji wa miundombinu pamoja na uanzishwaji vituo vipya vya utoaji huduma.
Mkali Saidi Kanusu, ni diwani wa kata ya Dutumi, halmashauri ya wilaya Kibaha DC. Kijiji cha Dutumi ni miongoni mwa vijiji vitatu vinavyounganisha kata ya Dutumi. Kwa hiyo mradi huo tumepata mradi wa World Bank. Kwa maana Benki ya Dunia, tumepata mradi wa maji tangia mwaka 2012. Kwa mradi huo unatoa maji. Lakini tumepata fedha pia za tunasema malipo kwa ufanisi. Kwa hiyo tumepata fedha, tumeongeza vituo vingine 10 vipya.
Kwa ajili ya kuendelea kuwapa huduma wananchi wetu, kuwasogezea huduma kwa karibu. Kwa hiyo vituo tumepata vituo 10 tumetoa katika maeneo ya Dutumi, Mwembengozi na Madege. Kwa sababu vituo vinatoa maji na mradi huu unatumika. Kwa hiyo fedha hizi zinakuja kwa ajili ya kwenda kuboresha ile miundombinu na kuongeza vituo na kadhalika. Kwa hiyo ndio fedha hizo kazi zake ni hizo. Maana tumepata fedha, lakini Dutumi imepata milioni 13 kwa ajili ya kuongeza hivyo vituo 10 na kuna tenki la maji la lita 10,000 tumenunua la Mwembengozi hapa. Kwa hiyo tumepata milioni 13 jumla. Lakini pia mradi huo bado una changamoto kidogo ambayo ni ya kitaalamu, kwamba wakati ule mradi unasanifiwa kwamba tulichukua maji kutoka kwenye mto Ruvu. Kwa hiyo kwenye intake ya mto Ruvu. Sasa lakini pale kwenye kuchukua yale maji kuna chujio linachukua maji kutoka chini ya ardhi na sio juu moja kwa moja kwenye mto Ruvu kwa sababu ya ukubwa wa mradi. Sasa wakati wa maji yanapopungua mto Ruvu, kina kinapopungua, unakuta upatikanaji wa maji unakuwa sio, hasa katika kipindi cha mwezi wa 9, 10 au 11.
Aidha, mkurugenzi huyo ameongeza kuwa baadhi ya kata zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji nyakati za kiangazi na kunakosababishwa na maji kupungua kina na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji kutoka chanzo cha maji mto Ruvu. Mwisho wa habari kutoka Kreal Online TV, mimi ni Esther Mandela.